Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, siku chache ama siku kadhaa zimepita tangu nchi ya Malawi zimepata mshtuko, zimepata kimbunga kikubwa ambacho kimeikumba nchi hiyo au nchi hizo kutokana na hilo janga ambalo amelipata limekuwa ni tatizo kubwa kwa hizo nchi ambazo zimepatwa na hicho kimbunga. Kwa hiyo jeshi au amiri jeshi mkuu wa Tanzania ambaye si mwingine ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametoa misaada. Amesema imesemekana kwamba msaada wa chakula, dawa, vifaa vya kuhifadhi umewasili pale Harare nchini Zimbabwe baada ya kupelekwa ndege za jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa maafa yaliyosababishwa na kimbunga ambacho kinajulikana kwa jina la Idai ambacho kimeikumba sehemu ya nchi hiyo pamoja na kusababisha mafuriko, vifo na maelfu ya kaya kukosa makazi. Kimbunga hicho kimesababisha kaya nyingi kuhitaji chakula, dawa, mahali pa kuhifadhi kwa haraka, mahali pa kujihifadhi kwa haraka. Nchi nyingine zilizokumbwa na kimbunga hicho ni Msumbiji, Malawi ambako maelfu ya watu wamepoteza maisha na mamilioni kukosa makazi. Kwa hiyo kumradhi mtazamaji, naweza nikasema kwamba ni nchi ya Msumbiji, Malawi pamoja na Mozambique au Zimbabwe au nchi ya Msumbiji, Zimbabwe pamoja na Malawi ambazo ndo zimekumbwa, ambapo ikumbukwe tu ilikuwa tarehe 19 mwaka 2019 Machi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alitoa msaada wa tani 214 za chakula, dawa tani 224 na vifaa vya kuhifadhi vikiwemo blanketi, shuka, vyandarua na magodoro ambavyo vilipelekwa katika nchi hizo kwa ndege na malori ya jeshi. Kwa hiyo hiki kitu ni kikubwa sana kwa alichokifanya Mheshimiwa Amiri Jeshi wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Tanzania ambaye amekifanya hiki kitu ni kikubwa sana, na hii ni kuonyesha muunganiko au kuimarisha ule ukaribu na urafiki wa nchi hizi jirani. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli azidi kuinuliwa, azidi kubarikiwa kwa kazi ambayo anaifanya, kwa sababu anasaidia na hata watu wengine walioko nje, walioko huko Malawi, kwa sababu lazima Malawi kuna Watanzania wapo. Kwa hiyo inapokumba hivyo vitu, basi hata watu wengine huko wananufaika kupitia hivyo vitu. Basi toa neno lolote kuhusiana na kila ambacho anazidi kukifanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi yake njema na kazi nzuri. Basi kama una dukuduku lolote, toa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni. Ulikuwa na mimi Hamsadati. Asante, bye bye.